Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini ambapo sisi huwa tunajadiliana masuala ambayo yanatukumba pale katika jamii zetu, na siku ya leo nataka tutadavue kwa kina zaidi swala zima la lishe kwa watoto ambao wanaishi na ulemavu, kwa sababu juzi tuliweza kuangazia kisa fulani ambako kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaweza kuomba usaidizi ambaye mtoto wake anaishi na ulemavu, na akasema kwamba hata kupata lishe na vile vyakula vinavyostahili ili mtoto aweze kupata nguvu inakuwa changamoto kwake. Je, ni mikakati gani inafaa kuwekwa na serikali na hata washikadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba jamii ya watoto wanaoishi na ulemavu kwamba hawajihisi kwamba wametengwa ama wamewachwa nje katika swala zima la lishe bora? Mgeni wangu anafahamika kama Bi Esther ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe, ataweza kutusaidia kuhusiana na kudadavua kabisa swala zima la lishe kwa watoto. Bi Esther, karibu sana kwenye studio zetu za KBC.
Asante.
Tuanza na swala la kulisha mtoto ama chakula kwa mtoto. Je, mtoto anafaa kuanza kula chakula ama kupewa mlo mwingine mbali na yale maziwa ya mama akiwa na umri gani?
Akiwa na miezi 6 ndio tunaanza ile tunaita complementary feeding ambayo ni kumpa chakula pamoja na kunyonyesha.
Je, kuna vyakula maalum ambavyo mtoto anafaa kupewa katika ule umri ambao umeweza kufikisha wa miezi 6 ama unampa tu bora kile ambacho kitapatikana atie ndani?
Okay. Mwanzo hakuna chakula maalum. Wakati mtoto ameanza kukula, hatutampa chakula yote kwa wakati moja. Tunampa chakula kimoja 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 mpaka wakati ambapo atafika miezi 9 anafaa kuwa sasa ameweza kupata chakula yote na anakula sasa ile tunaita household food, ambapo sasa unapata anakula ile chakula ambayo familia inakula. So katikati ya miezi 6 na wakati ambapo atafika miezi 9 tuna introduce chakula moja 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 moja, tukiongeza hiyo aina mingi ya chakula ambayo atakuwa akikula. So wakati atafika miezi 9 sasa anakula kila kitu ambacho hiyo familia inakula.
Ukisema kwamba miezi 6 kuna chakula maalum anafaa aanzishwe, je, ni vyakula vya aina gani? Kwa sababu kuna makundi tofauti tofauti ya vyakula. Je, nafaa kuanza kumpatia vyakula ambavyo vina madini pengine ya protini, kwa sababu ya mtazamaji aweze kuelewa protini ama vyakula ambavyo viko na carbohydrates kama vile mchele, ugali, ama ni vyakula vya aina gani?
Okay, wakati ambapo unaanza the complementary feeding tunaanza na chakula soft. Hapo ndipo utapata wazazi wengi huanza na ile tunaita malenge, pumpkin, wengine wataanza na matoke, ile bananas. Wengine pia wataanza na papai, ile chakula soft. Tuna introduce chakula kimoja at a time, maharagwe kwa wakati wake, nyama kwa wakati wake. Ile tu ambayo huwa tunaambia wazazi, kuna vitu mbili, maziwa tunampa mtoto akifika umri wa mwaka 1. Mayai tunampa mtoto akifika miezi 9. Kwa sababu hizo vitu mbili watu wengi wako na allergy na hizo chakula mbili.
Naam.
So wakati umempa mtoto akiwa mchanga sana, kuna risk ya kupata allergy kwa sana kwa hizo chakula.
Naam.
Alafu pia ukiwa kwa hiyo wakati ambapo unajaribu kuintroduce chakula, hautajua ni nini pengine mtoto amekuwa na allergy wakati unampa aina mingi ya so kitu moja kwa wakati wake, lakini maziwa na mayai kwa ile wakati ambayo tuna recommend.
Naam. Na je, tukisema kwamba mtoto ni mtoto, je, mtoto anayeishi na changamoto ama anayeishi na ulemavu, je, kuna chakula maalum ama lishe maalum ambayo anafaa apewe zaidi kuanzia ule umri wa miezi 6 hadi pale anapofikisha miezi 9 na hata pia anapofika mwaka na hata kusonga mbele?
Okay. Kwa watoto ambao wako na ulemavu hakuna chakula maalum, hakuna chakula ya watoto, hakuna chakula ya watu wazima. Sisi wote tunakula na tutakula tangu kutoka tuzaliwe mpaka ile wakati tutafa. So ni kitu ya mazoea. So kwa watoto walemavu changamoto hukua kulingana na ulemavu wake. Kuna changamoto ama complications za hiyo ulemavu ambazo zinafanya akuwe na ugumu kuachieve nutrition ukikompea na watoto wengine.
Kwa mfano kwa watoto walemavu kuna wale tukiangazia maybe ulemavu kama cerebral palsy wako na wanakawia sana kuweza kufikia milestone zao kwa sababu ya hiyo condition yao. So unapata kuna watoto ambao wako na shida ya constipation kwa sababu hachezi, hasongi. Kuna watoto pia sasa wako na shida ya utapia mlo, maanake sasa kwa sababu ya hiyo condition ako na the muscle spasm ziko mingi sana, so ana spend energy mingi sana kulingana na ile anakula. Zaidi ya hiyo ako na changamoto zinamzuia kukula vizuri. Kuna watoto ambao oral motor skills zinakuwa haizi achieve kama watoto wengine, so unapata kutafuna ni shida, kumeza ni shida, na sasa hizo ndio changamoto zinazuia mtoto kuachieve ile kiwango ya nutrition anafaa kwa aki achieve kulingana na watoto ambao hawana ulemavu. So kwa chakula hatuna chakula maalum. Kuna changamoto ambazo watoto walemavu wako nazo, na hizo ndizo tunasaidia kutatua ili mtoto aweze ku achieve nutritionally.
Na pengine mnasaidia kwa namna gani?
Okay, ukiangalia ulemavu inaathiri kila mtu kwa njia yake. Tunaweza kuwa watu wawili hapa tuko na cerebral palsy kwa mfano, lakini ambavyo imeniathiri si ambavyo imekuathiri wewe. So ambavyo tunawasaidia ni kila mtoto kulingana na vile ameathirika. Ndio tunaweza kuwasaidia. Yeah.
Naam, kuna wazazi ambao wanajikuta kwamba sasa hivi teknolojia imeweza kuleta ama kurahisisha mambo zaidi. Unapata kwamba mama ameenda kufanyiwa ile scanning akaweza kuambia kwamba mtoto atakapozaliwa huenda akawa na changamoto fulani ama ulemavu fulani. Je, ili kuweza kumsaidia huyu mama huwa kuna mafunzo fulani anapelekwa, na kama nyinyi kama wataalamu wa masuala ya lishe, je, huwa kuna ushauri fulani mnampatia kuhusiana na vyakula anavyofaa kula, vyakula anavyofaa kuepuka, kwa sababu ya yule mtoto ambaye ameshaambiwa tayari atazaliwa akiwa na pengine na sehemu maalum ambayo inatofautiana na mtoto mwingine?
Kusema ukweli, maneno ya watoto walemavu kuna ile inazuilika ambayo ni ile mingi na kuna ile haiwezi zuilika. Kwa mfano condition kama Down syndrome ama autism, hiyo ni ile maybe mtoto mzazi amejipata kuna mtoto kama huyo, kwa sababu si kitu ambayo anaweza zuia. Lakini ulemavu kama cerebral palsy mingi sana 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 kwa hii nchi inapatikana katikati ya kujifungua, hiyo wakati wa kujifungua mtoto. So unaweza pata pia mzazi hajajua. Lakini tunahisi sana kwa wazazi kuangalia afya ya mtoto wako inaanzia hata kabla haujakuwa mjamzito. Wakati ambapo unafikiria kwamba niko tayari kupata mtoto, ndio unaanza kutayarisha mwili wako, unakula vizuri, chakula ambayo itasaidia mtoto. Ukienda kwenye hospitali wengine wataanziwa kwenye zile tablet supplement za folic acid. Hiyo sasa inasaidia hautapata mtoto ambaye ako na ulemavu, sana sana spina bifida. Then wakati unakuwa mjamzito tunasihi sana unaanza hospitali hiyo wakati umejua. Usikae. Kuna watu huenda hospitali miezi ya mwisho, na hiyo wakati kama kulikuwa na kitu ambayo ingefanyika haiwezi fanyika. So wakati anaenda hospitali kwa ile wakati inafaa, kwa ile frequency mara ambazo zinastahili, hiyo inapunguza sasa chances za kupata mtoto mlemavu. Kwa lishe bora tunaongea na wazazi sana waweze kukula healthy diet ambayo iko na aina yote ya chakula. Tunaongelea wakule grains, whole grains ambazo zinasaidia kukuwa na energy giving. Tunawasaidia pia wakule lentils Ambazo pia zinasaidia mwili kwa fiber na pia protein na pia hiyo energy giving. Pia wakule matunda na mboga kwa wingi, kwa sababu hizo ndio ziko na zile madini kidogo kidogo ambayo hata ukiambia mtu akumbuke yote hawezi kumbuka.
Naam, bila shaka.
Yeah, so pia tuna insist wakule hizo. Pia kuna aina ya nyama, kuna maziwa na product zote za maziwa, alafu pia huko pia kwa kiwango kidogo tuna insist pia wakule chumvi na mafuta kwa sababu pia hizo ziko na manufaa yake kwa mwili, yeah.
Kwa mwili. Naam, nitakuregesha kwa swala la wanawake wajawazito kwa sababu tumeshinda tukiona kwamba unapoona mwanamke mjamzito anaanza kutamani vyakula aina fulani fulani. Je, unapata mwingine anaokota mchanga anakula, mwingine anaokota makaratasi anakula, mwingine anasema anataka kusikia harufu ya petroli. Je, matamanio ya vitu kama vile, je, yako na athari yoyote kwa afya ya mtoto?
Okay, kwa wakati mwingi hizo matamanio inaashiria kwamba kuna deficiency mahali. Kwa mfano wale utamani kukula mawe, wale wanatamani kukula tunaziita some fad things, si vitu za kawaida. Lakini sasa kuna ule mama mzito maybe ametamani kukula viazi peke yake, hiyo ni kawaida.
Naam.
Ametamani kukula vitu za sukari peke yake, hiyo sasa ni kawaida kulingana na ujauzito. Lakini wakati mama ameanza kukula vitu ambazo si za kawaida kama mawe, mafuta hiyo ya petroli, anafaa sasa atembelee hospitali ili aweze kuadvisiwa ni deficiency gani inajaribu kujipresent.
Na pia swala bado hapo kwa wanawake ni kwamba sio sehemu zote hapa nchini sasa hivi ambazo kila mzazi ama kila mwanamke anatembelea kituo cha afya. Nitakupatia mfano wa kijijini kwetu ninakotoka, natokea maeneo ya Kilifi. Kuna wanawake ambao mpaka sasa hivi bado wanaenda kwa wakunga kwenda kujifungua, na endapo mama amejipata na mtoto ambaye ana changamoto fulani ama ana ulemavu fulani, kama vile ulivyosema kwamba kila aina ya ulemavu itategemea na aina ya vyakula ambavyo utampatia. Hawa wanawake ambao wako katika mazingira kama yale hawajaweza kutembelea vituo vyovyote vya afya, je, unahisi kwamba kuna uhamasisho wa kutosha wa kuweza kuwafunza maswala ya lishe, sio tu kwa manufaa yao, hata kwa manufaa ya yule mtoto? Na kama hakuna, ni wapi ambapo panafaa kurekebishwa?
Tukiangalia ambavyo nchi yetu inaendelea kwa saa hii, kuna hii project ilizinduliwa ya Community Health Promoters.
Naam.
So hao wanasaidia sana kwa community kutoa hiyo mafikira ya nyuma ambayo inazuia watu kuweza kuaccess healthcare. So wanasaidia sana na ukiangalia kwa mfano hiyo kijiji yenyu iko na community health promoter ambaye anasukumia hii maneno kwa zile nyumba ambazo amekabidhiwa akuwe anafuatilia.
Okay. Naam.
Lazima aende ahakikishe kama kuna mama mjamzito ameenda hospitali. Kama kuna changamoto kwa hiyo boma, wanajua zile njia ambazo wanastahili kufuatilia ili huyo mtoto ama huyo mzazi aweze kupata ile huduma ambayo anastahili.
Ile ambayo anastahili.
So community health promoters wanasaidia sana na tukiendelea hivyo kutakuwa na kesi kidogo sana ya wamama wajawazito ambao hawaendi hospitali.
Naam. Na swala la sasa hivi pia kuna mashule mengi ambayo yamejengwa kuweza kuwafunza na kuwaweka watoto ambao wanaishi na changamoto moja ama nyingine. Je, unahisi kwamba kile kiwango cha fedha ambacho kinapewana katika hizi shule, je, huwa kinazingatia swala pia la lishe vizuri ama je, swala la lishe kwa hawa watoto, kwa sababu kila mtoto na changamoto yake na chakula chake atahitaji. Je, unadhani kwamba kiwango cha pesa kinachotolewa na serikali kuweza kusaidia watoto kama hawa katika zile shule, je, wamezingatia lishe yao vilivyo? Na kama haijazingatiwa, ni wapi ambapo panafaa pakazwe kamba zaidi ili hawa watoto waweze kupata lishe iliyo bora zaidi katika ile mazingira ambayo wapo?
Maneno ya pesa, hakuna pesa haitoshangi. So tukisema haitoshi, hata wakiongeza tutahisi kwamba bado haitoshi.
No.
Lakini mi ningeulizwa ile mahali ambapo tunaweza kaza kamba kwenye shule sana sana ni kwa maelimisho kwa walimu, kwa wale caregivers, maanake shule ambazo ziko na watoto walemavu ziko na wale caregivers wanasaidia kwenye lishe, wanasaidia kwenye everyday activities, kumpeleka msalani, kumchange diaper, kumweka darasani. So hapo ndipo tunahitaji kukaza kamba kwamba waelimishwe ambavyo watasaidia huyo mtoto hata akiwa kwenye hiyo darasa anapata the best. Akienda kwa kukula, maanake pia kulingana na changamoto wanakula polepole na pengine uko na watoto wengine watano unafaa upe chakula.
Naam.
Pia wanafunzwa ambavyo watahakikisha mtoto amekula ile muda atahitaji na aweze kupata ya kutosha.
Je, endelea kwanza alafu tuendelee.
Yeah, so kwa maoni yangu mahali tunaweza kaza kamba ni kwenye hiyo shule. Kila mtu kwenye anahusika katika maneno ya huyo mtoto ako na ulemavu akuwe na knowledge. Kwa sababu ukiwa na knowledge utafanya better na utasaidia huyo mtoto better.
Na suala zima la wataalam wa lishe. Je, unahisi tuko na wataalam wa masuala ya lishe wa kutosha hapa nchini?
Sina jibu hapo kwa sababu ukiangalia kwenye community, kwa zile hospitali za community kwa saa hii kila hospitali iko na mhudumu wa lishe katika level zote.
Naam.
So ukiangazia hivyo maybe tuseme nambari ya hao wahudumu na wale watoto ambao wanahitaji hizo huduma ndio kidogo inatofautiana, kwa sababu mhudumu wa lishe haangazii mtoto mlemavu peke yake, anaangazia kuna mama ako na shida ya sukari, kuna mzee ako na hypertension, kuna watoto wengine ambao wana ulemavu wako na hiyo changamoto.
Wanahitaji naam huduma. Naam.
Changamoto ingine pia ni ujuzi. Watoto ambao wako na ulemavu wako na changamoto very unique. Kila mtoto changamoto yake ni unique na ya mwingine. So unapata pia kuna wale ujuzi ya kusaidia huyo mtoto inakuwa changamoto.
Na suala zima la hivi vya aina ya vyakula. Kwa mfano kuna wakati nilikuwa nimeenda kwenye duka la kununua ya mboga, nyama, nikasikia wale wahudumu wa kuuza nyama wanasema, haya matumbo hata hayana faida yoyote. Ni nyama tu ya kawaida unakula, unasikia umeshiba, lakini hayana faida yoyote kwa mwili. Je, kuna aina ya protini ama aina ya vyakula ambavyo hata ukila unajiongezea tu pengine mafuta kwa mwili, lakini havina faida yoyote kwa mwili wako?
Ndio, kuna chakula ambazo hazina faida sana. Tuseme ziko na faida, manake unashiba, unapata nguvu ya kwenda kazi lakini kuna zile ambazo hazina faida sana. Kwa mfano, wakati unakula hizi chakula za duka sana, processed food, wakati kwa hiyo kutengeneza ile goal ya hiyo wakati ni shelf life iweze kukaa zaidi. Sasa unapata wanatoa madini mingi sana ambayo ungesaidika kwa mwili. So kwa hiyo wakati unakula chakula ambayo nutrition value iko kidogo. Umeongelea kuhusu nyama, umeongelea kuhusu matumbo. Kama mhudumu wa lishe bora, napenda kusisitiza kula chakula ikiwa closest to its natural state. Haina processing, haijafanyiwa kazi mingi sana ya kubadilisha the state. So wakati iko whole, ikiwa kama ni viazi iko whole, haijawekwa kwa mafuta na viungo vingine, najua kama ni mchele iko whole, kama ni unga haijafanyiwa usafi mingi eh. Sasa hapo utakuwa unapata kile ambacho unahitaji kwa hiyo chakula na una maximize ile value chakula inakupatia.
Naam, ukisema kwamba vyakula ambavyo havijafanyiwa ukarabati mwingi ama havijatolewa katika ile nafasi yake ya ukawaida, Ukasema kama mchele ni ule mchele ukiwa vile ulivyo. Je, mchele wangu mimi nikiupika uwe pilau, kuna tatizo?
Hakuna tatizo, kwa sababu pia tunataka ile chakula umetumia pesa yako kununua ama nguvu yako kulima ikusaidie kwa mwili vile ambavyo iwezavyo. Lakini ukiangalia kwa saa hii chakula ambayo iko inapatikana kwa urahisi ni hiyo ambayo imefanyiwa processing. So ndio uweze kupata maximum value, kuna hiyo kuongeza madini kwa chakula.
Naam.
Kwa mfano, wakati ambapo umepika hiyo pilau, kuna mchele, kuna nyama, kuna viazi, kuna kachumbari kando.
Naam.
Unaona unaongeza value.
Umeongeza value.
Yeah.
Alafu swala kama ulivyosema kwamba kwa hivi vyakula ambavyo sana sana vimefanyiwa ukarabati zaidi ili iweze kukaa muda mrefu, utajuaje tofauti ya chakula ambacho hakijafanyiwa ukarabati hasa tukiangalia swala zima la matunda na hata mboga, nikizungumzia vitu ya kama swala la GMO, vyakula ambavyo vimeongezewa naweza sema madini zaidi yani ili viweze pengine ni kuvutia vitu kama vile. Je, utajuaje tofauti ya hii na hii na je ina athari gani kwa mwili wako?
Ndio uweze kutofautisha chakula ambayo imepitia processing sana, ni jambo la kuona. Kwa mfano ukienda ununue nanasi, kuna ile nanasi iko kwa mkebe, kuna ile nanasi unauziwa unapewa. Hizo ndio zo tofauti. So chakula ikiwa as natural as possible, hiyo ndio unajua unakula whole food, haijafanyiwa processing mingi. Pia chakula ambayo iko whole haikuangi kwa packaging sana, utaipata kwenye soko. Kama ni viazi utachagua, kama ni matunda utachagua, haiko kwa vacuum sealed package or vitu kama hizo. Then pia kuna swala pia ambavyo chakula inalimwa. Ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba kuna watu ambao wanalima chakula na vitu ambazo zinaathiri watu. Tunaelewa kwamba tumekuwa wengi sana kwenye dunia. Population imekuwa mingi na lazima tukule kutoka tuzaliwe mpaka tumalize maisha.
Naam.
Lakini tungesihi pia serikali jaribu pia kuangalia mambo kama hiyo. Watu wanatumia fertilizer gani, pesticide gani ambazo hazirudi kuathiri mtu kwa mwili, maanake huwezi jua kama ni nyanya zote zinang'aa kwa soko, hautaweza kujua.
Huwezi jua.
Hata kwa zile soko ambazo wanasema organic hapo pengine utapata ile yenye ukweli ni organic, but sisi sio watu wote ambao tutaweza kuaccess kukula hiyo chakula ambayo ni organic. Yeah.
Na ni pale unapoketi bila shaka umeweza kupata wagonjwa, idadi ya wagonjwa kadha wa kadha. Je, hali ikoje katika hospitali yetu sasa hivi kuhusiana na idadi ya watu wanaokuja na kuwapata kwamba huyu ako na tatizo la lishe? Idadi ya wagonjwa sasa hivi iko vipi?
Tuseme wagonjwa ni wengi, maanake ma complications za lishe si kuwa mpana ama mwembamba peke yake. Kuna ugonjwa wa sukari, kuna ugonjwa wa figo, kuna ugonjwa wa hypertension, kuna ugonjwa wa kansa. Magonjwa ni mengi ambayo iko na complications za nutrition. So hatuwezi tunaweza sema ni wengi kwa sababu hayo ndio magonjwa ambayo yanatibiwa kwenye hospitali.
Na unaweza waambia nini Wakenya kulingana na ile idadi ambayo watu wanavyojitokeza kuona kwamba kweli tuko na shida ya lishe? Unaweza ambia nini Wakenya?
Mimi ningesema kwamba chakula ni kitu ambayo utakula kwa maisha yako yote, na chakula pia ni kitu ambayo uko na control, uko na some level of control, kwa sababu unaweza chagua, naweza kula hii chakula ambayo itanisaidia ama hii ambayo haitanisaidia. So ningetaka kuinsist sana kwa Wakenya tuchague kukula whole foods, variety pia. Najua pia tuko Wakenya tunapenda kazi sana, so jioni ikifika kuna ugali na sukuma mahali 5 days a week. Sunday tunabadilisha nyama kidogo na chapati, then tunarudi kwa hiyo schedule. So pia tukule variety of food. Manake sasa kama mhudumu wa nutrition sitakupee aina ya nutrients ambazo unafaa uangazie, ujaribu kukumbuka leo nimekula iron, kesho nimekula hautaweza.
Zote na
Lakini ambapo unakula aina tofauti ya chakula na unajaribu chakula ikue as close to its natural state as possible, hapo uko na uhakika kwamba unajaribu sana kukula chakula ambayo inakusaidia.
Ya chakula.
Kitu ingine pia hatuangazii maneno ya portion size. Pia tunakula sana sana pia kwa sababu maneno ya kukua wakubwa sana inaongezeka sana sana kwa watu ambao wanafanya kazi ya kuketi kama wewe na wengine.
Natembea muda mwingi, tunatembea pia.
Ni vizuri pia kutembea, unaweza kubalance pia mazoezi na ile kiwango ya chakula unakula.
Naam.
Na sana sana kwa watoto walemavu, tujaribu sana kutatua hizo shida ambazo zinawazuia kuachieve nutrition yao. Maanake ni kitu ambayo iko na solution. Unaona, kama ni constipation, ukikuja tuko na solution na mtoto anaendelea kuishi maisha yake ikiwa na quality. Kama ako na shida ya picky eating, sana sana kwa watoto wa autism, kuna solution ya hiyo changamoto.
Naam.
So tujaribu pia tujitokeze kama mtoto wako ambaye ako na ulemavu ako na changamoto ya lishe, kuna solution. Yeah.
Kwa hivyo ni Wakenya tu pia nao wajikaze, wajitokeze, wasiseme serikali haijafanya, inajitahidi, lakini pia nao waje kutafuta hizo huduma.
Yes.
Naam, bila shaka. Na sasa hivi pia kuna mtindo fulani ambao umeweza kuchipuka kwamba tumeweza kuona sio tu wakina dada, hata wanaume pia wameanza kuingilia hilo swala kwamba unapata mtu pengine afya yake ama mwili wake ni mkubwa kidogo, anahisi kwamba ako na mwili mkubwa. Sasa anaenda kufanyiwa swala fulani, anaekewa ni kama ni chupa ama ni mpira fulani, ni kama ni kifuko fulani kwenye mwili wake, ili kinamfanya kwamba idadi ya chakula ama kiwango cha chakula anachokula kisiwe kingi mno. Je, swala kama hilo unalizungumziaje wewe kama mtaalam? Je, hiyo ni sawa na ama kama si sawa iko na athari gani? Na ushauri wako ni gani kwa watu ambao wanafanya swala kama hilo?
Maswala ya uzito, kama nilivyokuwa nimetaja, inaathiri Wakenya wengi sana na sio Wakenya pekee, ni kila watu wengi sana kwenye dunia, lakini ukiangazia ni nini imebadilika. Tumekuwa watu wa kukaa chini sana. Chakula ambazo tunakula ni zile processed food, mafuta mingi, sukari mingi, chumvi mingi. Mimi kama mtaalamu, maoni yangu ni kwamba turudi kwa hizo practices za kitambo ambapo unafanya kazi kwa mikono, unafanya hata ile kazi ya nyumbani, unatoka unaangalia garden yako, unatoka unaosha nyumba, unafanya nini, pia unatembea, kama unaenda gym unaweza enda gym, na pia unazingatia ile chakula unakula kwa sababu hiyo ndio ile imekuwa kidonda sugu sana ulimwengu mzima, kwa sababu ile chakula tumehamia ni hiyo processed, iko na sukari mingi, iko na chumvi mingi, iko na mafuta mingi. So hapo ndio shida imetokea, na kwa kila shida kuna watu ambao watajaribu kutafuta solutions. So kwa maoni yangu ni turudi nyuma kidogo, mahali ambapo shida ilianzia, tuanzie hapo.
Na swala la lishe ama mlo ambao umekamilika ama balanced diet, kwa yule Mkenya wa kawaida anaweza hisi kwamba kama sijakula nyama basi mimi chakula changu hakijakamilika. Kama pengine sijaona chakula mboga kama sukuma, kabeji, yani hizi mboga sijui ni kama wameziweka katika hadhi ya watu fulani kwamba wao ndo wanakula mboga hizo, kwamba ni kila hizi zangu za pale nyumbani za mtaani niende kuna hawa wadudu ambao hutokea wakati wa mvua ambao watu wengi pia wanakula. Sasa mwingine anakula tu pengine starehe. Je, vitu kama vile viko na madini ama hata zile mboga za pale mtaani tu watu wanafaa wazikumbatie ama unawashauri vipi?
Kwangu ningesema kwamba chakula ambayo iko na manufaa kwa mwili.
Sio chakula ambayo ni ghali.
Mhm.
Hakuna chakula ya maskini, hakuna chakula ya tajiri, kwa sababu hiyo chakula ambayo ukiangalia kwa sai, hiyo chakula ambayo tunasema ni ya maskini, hata kwa wazazi wa watoto sana sana, hata wazazi wa watoto walemavu, mtu akijihisi ako na pesa kidogo anataka aende achukue chakula ile ya supermarket iko kwa mikebe na karatasi imekuwa packaged vizuri.
Mhm. Mm. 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 Naam.
So hakuna chakula ya maskini, hakuna chakula ya tajiri. Chakula ile iko ambayo mtu anastahili kukula ni whole food. Kama ni hiyo mahindi, kama ni hiyo mboga, kama ni hiyo chakula wanasema ya maskini, githeri, hiyo ndio chakula ambayo iko na manufaa zaidi, sio tu kwa watu wazima, lakini pia kwa watoto, kwa sababu ukiangalia saa hii kuna watoto wengi ambao wamekuwa overweight kwa sababu ya unahisi kwamba uko na pesa kidogo, unaenda unanunua processed food kwenye supermarket.
Ehe. Naam.
So kwa watoto wote pia whole foods inastahili. Pia kwa wazazi wa watoto walemavu ambao wako na hizo changamoto za kukula, unaona mama hana hiyo patience ya kupea huyo mtoto chakula kidogo kidogo kidogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata anaenda ananunua ile soft, ile yenye anaweka maji moto anachanganya haraka haraka, na ujue itapendeza mtoto, maanake iko na sukari, iko na hiyo utamu, lakini haina manufaa.
Mm. Mhm. Mhm.
So unapata huyo mtoto anarudi nyuma ama anashinda ameblot tumbo. So unasema mtoto, hii chakula yeki mtoto wangu njaa, lakini ni chakula imsaidii.
Mm. Mm.
So tuzingatie tu kukula chakula ikiwa whole.
Mhm.
Ile chakula ambayo imetoka kwenye shamba inauzwa kwenye soko openly na haina madoido mingi, yeah.
Mhm. Wagonjwa wa presha, kisukari, sasa hivi idadi yao imekuwa kubwa sana. Kabla nikuje kwenye mahojiano hayo, kuna mwenzangu aliniambia, "Kasichana, usisahau kumuuliza hilo swali jamani. Tumekatazwa kula nyama choma, mara nyingi tunaambiwa tusikule nyama choma." Je, unaweza washauri vipi swala la lishe ambao wanafaa kuzingatia, pengine ni nyama gani ambazo hawafai kuzila kwa sana ama kwa wingi? Mhm.
Kwa wagonjwa ambao wako na sukari na maneno ya presha, ukiangazia chanzo cha hizo changamoto, kwangu mi napenda kurudi nyuma kidogo, maanake hii maneno imekuwa mingi sahi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wakati haikuwa mingi, kumaanisha hiyo wakati kuna jambo ilikuwa inafanyika right, na sahi kuna mambo haifanyiki ambavyo inastahili.
Mhm.
So ukirudi nyuma kidogo, ni nini imebadilika? Na jibu langu ni lifestyle yetu imebadilika, na si vibaya ama vizuri, maanake change is constant, lazima ihappen.
Mhm. Mhm.
So kwangu ningerudisha tu nyuma, ni nini ilikuwa inatendeka huko nyumani ambayo hatufanyi sahi.
Mhm.
Ukiangalia lifestyle, tunakaa chini, ukienda kazini uko kwenye gari, unaendesha gari, una park karibu na ofisi, unatumia elevator, haupandi stairs, unaenda unakaa chini.
Mhm. Mhm. Naam. Mm.
Wakati wa lunch ikifika, unafungua container yako kwenye kiti, unakula.
Mm. Mm. Unakula. Mm.
Jioni ikifika, kwenye gari bado.
Mm.
Ukifika nyumbani, uko na mtu anakusaidia nyumbani.
Mm.
Ukishajitayarisha, umekaa chini, umelala.
Na hapo ndio shida ipo.
Kila siku, kila siku, kila siku, hakuna tofauti.
Mm. Mm.
Hapo ndio shida inaanzia.
Naam. Neno lako la mwisho tukifunga, maanake mwelekezi wangu ananiambia muda tu hauko pamoja nasi. Mhm.
Alright. Neno langu la mwisho tukimalizia ni kwa wazazi wa watoto walemavu.
Mhm. Naam.
Mwanzo kuwa appreciate kwa sababu wanafanya kazi nzuri.
Mhm.
Ukiangalia saa hii maneno ya disability imejitokeza.
Naam.
Wazazi hawafungii watoto nyumbani, wanawatoa, wanaenda wanapata huduma, wanaenda hospitali, wanasaidika kufanya mazoezi, therapy, rehabilitation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia wanapeleka watoto shule. So hilo ni jambo mzuri na ningetaka kusihi hata ule mzazi anatusikiza nyumbani ako na mtoto mlemavu, jitokeze, kuna usaidizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Naam, Bi Esther, asante sana kwa kutenga muda wako kuja nasi siku ya leo. Umetufundisha mengi, nimejifunza mengi, asante sana.